Jamani wote si mmeona?
Ya, tuko live, tunaona tukio liko live bro.
Kama umeona basi kwa mahaba zaidi na mapenzi zaidi na uzito wa hiyo keki, mnalishana hiyo keki. Hiyo keki ya mwenzio ama ya kwako ambao umeshika unaipeleka kwenye mdomo wa mwenzio na vile mnaombeana heri na baraka, au sio? Hebu inyanyue taratibu, ipeleke kwenye mdomo wa mwenzio. Keki ulioshika peleka kwenye mdomo wa mwenzako.
Doze, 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 doze.
Yep.
Doze, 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 doze.
Yep, piga vigelegele.
Yeah.
Piga kelele. Safi, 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 safi.
Nimependa hiyo.
Okay, hiki kifuatacho sasa ni hatua ya sisi wenyewe kuburudika. Inaonekana nyuso zao ziko safi sana, zina furaha.
Hiyo keki inakuwa tamu hiyo.
Au sio?
Ya.
Safi sana. Bila ya kuchelewa sasa, mimi nilikuwa napendekeza mwanamke alishwe, wanawake walishwe na mwanamke, alafu na wanaume tulishwe na mwanamume, au nimekosea jamani?
Ya.
Basi kama nimepatia piga vigelegele.
Oyo.
Basi safi sana. Bila ya kuchelewa, nilikuwa natupa kwako mheshimiwa. Naomba uniambie ni nani ambaye wewe unamchagua ili umlishe keki kwa mara ya kwanza? Nirudi upande wa pili.
Bwana mimi nitaanza na mjomba wangu.
Mjomba. Ya.
Safi sana. Ehe.
Aga. Nipe vitu mjomba. Mjomba, umenisumbua.
Tamu mjomba.
Safi sana, safi sana. Kinachofuata sasa hivi ni upande wa mwanamke. Haya, niambie wewe unamchagua nani hapa? Kati ya hapa, maana wote wamependeza na wapo kwa niaba ya kula keki. Nani unamchagua umlishe keki? Mama, mama, sogea mbele, sogea, sogea, sogea. Ehe.
Jamani, ngoja nile keki.
Ehe.
Jamani, mama huyo. Mama, mama huyo, mama, mama huyo, jamani, mama huyo.
Safi sana. Oh, hatua ya pili labda nilikuwa naipendekeza tena kwako mheshimiwa, nani ambaye unamchagua alishwe? Wajomba zako wote. Ina maana wanaume wote tujiandae kwa kula keki. Oh, poa. Karibuni, karibuni jamani. Basi safi.
Hivi cheko chenye vizuri, mjomba wangu mkubwa.
Hebu piga makofi kwa mjomba mkubwa. Mjinyo huyo.
Ya.
Mjinyo huyo. Ehe, wa pili.
Huyu ni mjomba wangu wa Mombasa.
Ya.
Wa Dubai.
Namna hiyo.
Mwingine, mwingine, mwingine.
Na huyu labda nimwelezee tu mechi ya juzi ya Yanga. Huyu mjomba wangu bwana. Wa Zanzibar.
Aha. Mwingine.
Huyu mtani wangu. Huyu mtani wangu bwana. Kwa heshima ya mtani, samahani, mtani, mtani, njoo bwana mtani.
Safi. Hamna shida. Hamna shida, hamna shida. Hiyo imepita bwana. Ehe, kifuatacho. Ehe, mimi ni zamu sasa ya nani? Nani upande wa kiume hawajakula nani?
Nimemaliza.
Nikasoro mimi tu.
Nimemaliza. Samahani MC, MC.
MC.
Mambo hayo. Piga picha kabisa bwana unakula.
MC
Basi kipindi hicho tunaendelea na keki tamu sana. Mama, tunaomba waite uwalishe wanawake wenzio ambao wamebaki.
Damu kweli kweli. Mashostisto wenzako.
Mashostisto ambao msiokula, sogeeni on the stage hapa ili tupate burudani wote sawa. Maana mimi keki naona kama ndo nirudie tena jamani.
Wewe.
Safi sana.
Ya, tunakula keki.
Bwana, kuna mwingine?
Wapi keki pale? Nakubali. Makofi kwake.
Oh.
Oyo.
Safi sana. Lakini bado mtu mmoja. Bado mmoja eh? Oh. Wow. Lakini ya nyongeza naona kuna mgeni hapa anaingia huyu. Huyu kachelewa lakini naye alishwe. Mheshimiwa Gudi, DJ Gudi, DJ mkubwa ambao tunakukubali sana. Karibu sana.
Karibu sana.
Karibu sana. Karibu sana.
Au nilishe mimi, naomba nilishe mimi.
Huyo halishwe. Hata mara mbili mbili.
Huyu bwana DJ wetu mkubwa sana eneo letu hili.
Ya.
Tunaye pamoja.
Makofi kwake.
Safi sana.
Ya, ya. Tisha sana.
Safi sana. Basi.
Aliyekata Alisababisha keki ikaja hapa.
Bwana, shangwe na vigelegele kwa wingi.
Shangwe.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Shangwe na vigelegele kwa wingi sana mkata keki, maana amekata vizuri keki kubwa kubwa, au sio? Basi mpeni shangwe na vigelegele.
Yeah. Kula keki wewe.
Asante sana.
Keki hiyo.
Basi mimi niseme wote ambao tumekula keki hii tumeshuhudia utamu. Au sio?
Tamu.
Na pia basi tusipoteze muda, wote turudi katika siti zetu, tukae na tusikilize machache ya wao ambao waliotuita kwenye happy birthday ya leo.
Sawa. Ndio tumekabani.
Basi taarifa ambayo nimepata, wote mwagize vinywaji na mnywe vinywaji sana na mambo mengine yaendelee.
Sawa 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 sawa.
Malizeni kwa malizeni vinywaji vyao, zenu watakaba nikasubiri chakula then maliza na wakae tu.
Hamna shida, hamna shida.
Nilikuahidi nitakupa furaha na katika mapenzi yetu, na hii ni mojawapo ya furaha. Nilitafuta nikakusanya pesa zangu ili nikuoe, lakini hili ni mojawapo kati ya vyote. Watu hawa waliohudhuria hapa wangehudhuria kwenye ndoa yako, wengine ungewaona, wengine ulikuwa unashangilia, sio ndio wanawake. Ila nikwambie kitu kimoja, kwa kuwa mimi na wewe huwezi kuwa mke na mume, kwa kuwa wazazi wako ndio walioamua. Maisha ya furaha, maisha ya ndoa, maisha ya tabasamu, vyote ulikuwa unavihitaji, lakini mimi nimeuruhusu moyo wangu. Labda nikwambie kitu kimoja, mimi siwezi kuwa kama wewe, ila nimeruhusu moyo wangu kwamba kila mwanaume yote ambaye atakuhitaji basi akuoe, ila kwa mimi nimeishia hapa.
Wewe mjomba, vipi? Wewe jamani. MC, vipi?
Kitola ondoka, Kitola. Kitola ondoka, Kitola. Kitola ondoka. Ondoka Kitola. Ah, vipi?
Safi kwema.
Kwema.
Vipi wewe na huo mkapu tena?
Ah, natoka hospitali huko kwa mtu anataka kumpelekea nguo.
Nani tena maana nimekuja kwenu nimekaa.
Wewe hayo achana naye. Turudi basi.
Ah, mimi hata sirudi tena saizi.
Wewe nawe twende tu mara moja.
Kwani ambao ndio nisindikize amekaa kweli.
Twende bwana na wewe. Utashangaa.
Hey, mama.
Haya poa, hamna shida.
Ah,
Wewe
poa.
basi baadaye tutaonana.
Poa.
Uachane na mke wangu.
Hivyo wazazi wangu, ndivyo ilivyokuwa.